Naam, ni asubuhi ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2019 tukiwa tunaelekea ukingoni mwishoni mwa mwaka huu wa 2019. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu inshallah tutafika, tutaumaliza salama mwaka huu. Na asubuhi hii ya leo tumemwalika bondia maarufu aliyewika tangu miaka 1990, bingwa wa zamani wa mataji mbalimbali ya dunia WBA, IBO na WBO, Mbwana Ally Matumla, wenzake akiitwa jina la Golden Boy kutokana na uhodari wake wa kupigana katika staili yake ya Southpaw, akiwakalisha mabondia mbalimbali hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Mbwana Matumla bondia alianza kufanya vyema kuanzia kwenye ngumi za ridhaa. Moja kati ya vipaji adhimu kabisa vya ngumi vilivyowahi kutokea hapa nchini. Huyo ndo mgeni wetu asubuhi hii ya leo, na nisiwe mzungumzaji sana kumalizia utamu kwa sababu tuko naye hii leo ndani ya studio za Azam Sports 2 katika kipindi cha Sports AM. Mbwana Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, nashukuru.
Naona uko vyema kabisa.
Niko vizuri kabisa. Namshukuru Mungu tumeamka salama. Ni kwamba nashukuru kwa leo kuja kwenye kipindi hichi cha
Sports AM.
Sports AM cha Azam Sports. Kuja kujuzana mambo ambayo ya boxing.
Sawa sawa. Naam. Mbwana, kabla hatujaendelea kuzungumza, wewe si bondia wa juzi, ni bondia wa kitambo kidogo. Mimi nakumbuka ni bondia wa muda mrefu. Ulipigana pambano la kwanza la ngumi za kulipwa mwaka 1997. Mwaka 97 ni miaka mingi sana iliyopita. Kwa hivyo kwa wapenzi wa ngumi wa sasa hawa wengi watakuwa hawakufahamu fahamu vizuri, watakuwa wanasikia tu jina. Juzi nilimsikia bondia mmoja anasema bondia alikuwa anapigwa pigwa ovyo. Nikasema huyu anasema huyu bondia alikuwa anapigwa pigwa ovyo, anamzungumzia kaka yako Rashid Matumla, anamfahamu vyema. Nikadhani nikajua tu ni uelewa wa ngumi. Kitu kimoja ambacho watu wengi hawaelewi kwamba boksa yoyote hodari katika siku zake za mwisho za ulingoni huwa anacheza kwa mapenzi, lakini mwili aidha mwili ushachoka, umeona bwana, kwa haiwezi kwa umri wake, na wote huwa wanapoteza siku za mwisho. King Ali, Muhammad Ali naye siku za mwisho alipoteza mapambano yake. Mike Tyson, bingwa wa dunia wa uzito wa juu mdogo kabisa, alikuwa machachari wakati wa ujana wake, lakini katika siku za mwishoni naye pia alikuwa anapoteza mapambano. Ni Floyd Mayweather, Mayweather peke yake ndo amefanikiwa kupaka na staff hajapoteza mapambano. Hakuna bondia ambaye hajawahi kupigwa, tunayemjua ni huyo Mayweather tu, na yeye mwenyewe ujanja ujanja aliotumia dunia inafahamu. Sasa kwa sababu hiyo basi ni vyema nikupe fursa hii kidogo tu kutupa historia yako. Wewe ni mtu uliyezaliwa wapi, ulipita pita wapi hadi ulipocheza pambano la mwisho? Baada ya hapo tutazungumza na mimi na wewe.
Naweza nikatoa historia fupi kwamba mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam mnamo mwaka 1975 na nimesoma shule ya msingi Mgulani na nimeanza boxing mnamo mwaka 1984 nikiwa chini ya kocha wangu ambaye alikuwa ni baba yangu Mzee Ali Matumla, na nikaenda baada ya kuendelea na kuanza na mzee wangu Ali Matumla, baadaye baada ya miaka ilivyokuwa naenda, mzee wetu Matumla akatukabidhi kwa kocha wetu ambaye anaitwa Habibu Kinyogori, ndio ametutrain. Maana Habibu Kinyogori yeye ametrain watu wengi ambao unaowajua sasa hivi ambao wamechezea timu ya taifa, ambao akina kama vile akina Joseph Marwa, kuna akina
kaka zako wote,
kaka zangu Haji Matumla, kuna Hassan Matumla, kuna Koba Kimanga. Kwa hiyo ni wengi sana ambao
walikuwa mabondia bora wakati wao,
walikuwa mabondia bora. Na katika ngumi, mchezo wa ngumi, wengi sana waliopitia ridhaa. Maana kwenye boxing kuna gepu yake, kuna kupitia ridhaa. Kwa mfano kama mimi nishacheza ridhaa, nishachezea yani timu ya taifa. Baada ya hapo ndo nikaja kujiunga na professional.
Sawa sawa.
Umesema ngumi ni mchezo ambao kama umetoka nyumbani hivi, baba yako ndo alianza. Baba naye alikuwa ni mwanamasumbwi ama alikuwa mpenzi tu wa ngumi?
Baba yeye alikuwa ni mwana masumbwi, japokuwa yeye haja nani sana, lakini yeye ndio mwanzilishi mpaka sisi tukawa mabondia. Maana yeye kipindi hicho wao walikuwa Mikongeni huko Tanga, si unajua mambo ya zamani tena. Kwa hiyo yeye akawa anafanya fanya mazoezi kule, baadaye baada ya kupata pata ujuzi basi na yeye akaamua na sisi kuwa wanatukochi nyumbani.
Okay. Kwa hiyo nyinyi watu wa Tanga.
Mama yetu ni mtu wa Tanga. Na baba ni mtu wa kusini.
Baba yeye Kusini. Ila baba ameanzia mambo ya ngumi huko Mikongeni Tanga.
Baba baada, unajua maana kipindi kile wa koloni, si unajua alipokuwa anafanya kazi kule Tanga Kibaranga, kuna sehemu inaitwa. Kwa hiyo huko ndo alikojifunzia ngumi. Baadaye sasa aliporudi hapa, alipokuja Dar es Salaam, na sisi ndo anatufundisha boxing.
Sawa sawa. Ngumi za ridhaa ulianzia wapi? Ulianza kucheza katika timu labda ama ulikuwa unacheza club? Kutoka tuna klabu wakati wenu nyingi zilikuwa za majeshi na nyingine za mtaani na nyingine za mashirika kama Urafiki.
Mimi ngumi kwa kifupi tu ni kwamba ngumi nilikuwa nacheza nikiwa katika timu ya polisi ambayo niliajiriwa na jeshi la polisi mnamo mwaka 1993. Baada ya hapo nikaacha kutokana na nikaingia kwenye professional.
Huku polisi uliingia kwa sababu ya ngumi ama uliingia ndo ilikuwaje?
Niliingia kwa sababu
Kuna kujiunga na jeshi kwa sababu ya taratibu, kwa taratibu za kawaida na kuna kujiunga na jeshi kwa sababu ya michezo. Wewe uliingiaje jeshini?
kujiunga na jeshi kwanza, mnamo nilikuwa nasoma shule mwaka 1990. Nilikuwa nachezea timu ya polisi wakati niko darasa la 5. Na kipindi hicho nilikuwa darasa la 5 pale Mgulani.
Mgulani hapo.
Na kipindi hicho namkumbuka alikuwa marehemu Tilfon Maji, ambaye baada ya kipindi hicho wakati nacheza yeye marehemu Tilfon Maji alinipenda sana. Kwa kipindi hicho nilivyokuwa nasoma shule, nikawa nasoma huku nafanya mazoezi na nafanya mazoezi na timu ya polisi. Baadaye yule Tilfon Maji akaniambia, bwana wewe utakapomaliza shule wakati wowote tutakuajiri.
Njoo hapa.
Na kweli mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa naenda mpaka ofisini kwake, namkumbuka marehemu Tilfon Maji, Mungu amrehemu kwa
Ukasaidia vijana wengi sana, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
akawa ananisaidia mimi wakati na hela ya shule, ananiambia bwana wewe ukinani wewe utakuwa mchezaji wetu wa polisi. Kwa hiyo mimi kipindi hicho nasoma, ina maana nikinani naenda ofisini kwake pale, kipindi hicho huko Central, naenda namtembelea, ananiambia bwana hii ya shule. Basi baadaye nilipomaliza darasa la 7 nikajiunga na jeshi la polisi mwaka 93.
Ukaajiriwa moja kwa moja na jeshi la polisi. Unakumbuka mafanikio yako katika ngumi za ridhaa? Mafanikio yako makubwa ni yapi? Mataji gani labda ulitwaa ubingwa wa hapa nyumbani, mashindano ya majeshi, Olimpiki, Jumuiya ya Madola, African Games?
Nakumbuka mashindano nilikuwa bingwa East and Central Africa ambayo ilifanyika mwaka 93, nilichukua pale Nairobi, Kenya. Nikachukua gold. Baada ya hapo tukaenda 93 hiyo hiyo tukaenda kwenye michezo ya
Kidogo kidogo kidogo, na mashindano hayo ya mwaka 93 yalikuwa maarufu sana.
yalikuwa ni East and Central Africa, ilikuwa ni mashindano ya Afrika Mashariki na Kati.
Eastern Central, nakumbuka shirika la utangazaji la taifa wakati huo TBC lilipeleka watangazaji kule, wakawa wanatangaza timu yetu ya vijana wa Tanzania, wengi walifanya vizuri, akiwemo Haji alichukua medali.
Ndio.
Hebu tukumbushe mabondia uliokuwa nao, wewe ulipigana uzito gani? Light fly.
Mimi nilikuwa light fly na kipindi flyweight alikuwa ni Benjamin Mwangata.
Fly wenu alikuwa nani? Benjamin Mwangata. Fedha wenu?
Bantamweight alikuwa ni marehemu Michael Yomba Yomba.
Michael Yomba marehemu. Mungu
Featherweight alikuwa Hassan Matumla.
Ndio.
Lightweight alikuwa Aji Matumla.
Ndio. Welter?
Light welter alikuwa ni
Sio marehemu Karuma?
anaitwa Omen Scout, kitu kama Omen Scout, ni mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Omen Scout.
Okay.
Welterweight kulikuwa na namkumbuka welterweight alikuwa
Sio Haji. Haji alipigana uzito gani?
Aje alipigana uzito wa light.
Samahani kidogo bwana, unaiona hiyo picha mbele yako?
Picha.
Naiona.
Hiyo picha unaona hiyo ilikuwa ni pambano gani hilo?
Hili lilikuwa ni pambano la Joel Avila ambaye nilicheza naye Diamond Jubilee na nikamshinda katika knockout round ya 7.
Vizuri sana. Ndio ulitoa ubingwa hapo.
Nilichukua ubingwa wa WBA.
Okay. Sawa, turudi kwenye hii mashindano ya Eastern Central mwaka 93. Tumeishia kwenye uzito wa welter. Umesema alikuwa ni nani?
Uzito wa welter alikuwa ni Omen Scout.
Alafu tunakwenda kwenye super welter.
Super welter alikuwa
Siku nyingi sana zimepita.
ni siku nyingi kwa sababu 93 ina maana kwamba ni miaka kama 16 iliyopita. Kwa hiyo lakini kulikuwa nakumbuka wengine wengine.
Lakini kwenye hiyo timu nakumbuka tulikuwa na Matumla wanne. For the first time in history, Matumla wanne, kwa sababu marehemu Kaluma alikuwepo, Haji alikuwepo, Hasani alikuwepo, wewe ulikuwepo na Rashidi.
Kipindi hicho wakati mimi nacheza Matumla alikuwa bado anacheza na amateur, lakini kipindi hicho sisi
Ndio mara ya, yani baada ya hapo mlivyorudi huko kwenye mashindano yao ndio wakatani pro.
ndio akatani pro Rashid.
Wakatani pro na ilikuwa ni mwaka 91, 92 hivi.
Rashid ilikuwa ni 62 93 ndo alitani pro.
Sawa sawa. Au walikuwa hawapo kina Rashidi na marehemu Kaluma?
Wao kwenye hiyo group,
Yale mashindano ambayo mlikwenda kupigana.
hilo group alikuwa ni uzito wa juu alikuwa ni Koba Kimanga.
Anyway, achievement yako kubwa kwenye amateur boxing ni zipi? Mafanikio yako makubwa kwenye ngumi za ridhaa ni yapi?
Kwenye ngumi za ridhaa ni kwamba nilipata experience kwanza ya kuwa mchezaji ambaye unajua unapokuwa unacheza amateur unapata experience nyingi, hata ukija huku na professional kwa
Medali, uliwahi kuwa bingwa wa taifa wakati wa mashindano ya taifa?
nishakuwa bingwa wa taifa, nishachukua medali ya dhahabu ambayo tulienda ilifanyika Egypt. Ilikuwa ni kombe la Hussein Mubarak Cup. Kwa hiyo sisi tulialikwa kwenye mashindano yale. Kwa hiyo mimi nilibahatika kupata medali ya dhahabu. Tulikwenda watatu, hiyo tulikwenda sasa ndugu sasa. Nilikwenda mimi ambaye ni Mbwana, akaenda Haji, tukaenda na Hasani. Ina maana tulienda ndugu watatu, na ndugu hao wote watatu. Mimi nilichukua medali ya dhahabu, Haji akachukua medali ya fedha, Hasani akachukua medali ya shaba.
Sawa sawa.
Ndio.
Ushindani ulikuwa mkubwa sana wa hapa nyumbani wakati huo. Wakati wewe unaibuka, bingwa wa light fly alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Bingwa light fly alikuwa ni Anthony Mwang'onda.
Anthony Mwang'onda Sadakta, alikuwa jeshi.
Yeye alikuwa ni immigration, uhamiaji.
Uhamiaji. Na uhamiaji kwa mabondia wazuri sana.
Kulikuwa na mabondia wazuri kwa sababu kulikuwa na Makongoro Nyerere kule, kulikuwa na kina Neva Mkadara.
Uhamiaji Neva Mkandala.
Walikuwa maboksa wengi wazuri.
Enzi zile Mbwana sasa zikarudi kweli, mnakwenda kwenye box kama mabingwa mabingwa, uhamiaji wanakuja na machampioni wao, TPDC wanakuja na machampioni wao, polisi wanakuja, magereza ndio walikuwa wako na kina Haji na Joseph Marwa, walikuwa na magereza, walikuwa na Joseph Marwa.
Kina Joseph Marwa, kulikuwa
Alafu walikuwa na boxer mwingine nani yule?
na Kameda Anton, Kameda Anton, kulikuwa
Kameda Anton, walikuwa na heavyweight mmoja nani yule?
na Alfred Donald ambaye alikuwa ni mpinzani wake sana Paul Mwasele.
Alafu urafiki na wenyewe walikuwa wana watu.
Kwa kweli zamani ngumi zilikuwa na changamoto nyingi, alafu kulikuwa na zile competition zilikuwa nyingi sana.
Ulifanikiwa kumpiga Mwang'onda kumnyang'anya ubingwa wa flyweight wa taifa
Nilimnyang'anya Mwang'onda ubingwa huo ulikuwa mwaka 92.
92. Mlipigana wapi?
Tulipigana Arusha.
Arusha, mashindano ya taifa.
Mashindano yalikuwa na ubingwa wa taifa.
Ilikuwaje hiyo pambano? Alimaliza?
Hilo pambano lilikuwa alimaliza, lakini pambano lilikuwa ni kali sana, maana yeye ndio alikuwa bingwa na mimi ndio nilikuwa na newcomer.
Bingwa na mzoefu amepigana mashindano makubwa.
Kwa hiyo na amepigana mapambano mengi, ashaenda Commonwealth, ashaenda All African Game. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa newcomer ambaye ndio basi nikaenda lile pambano nikashinda.
Aha.
Ndio.
Na mabingwa mabingwa mkukutana.
Mabingwa Anthony Mwang'onda nakumbuka nilicheza naye kama mara mbili mara tatu. Na zote ina maana kwa ujumla mechi ya ridhaa mimi hapa Tanzania sijawahi kushindwa.
Na mara zote ulimpiga. Hujawahi kushindwa.
Mpaka naacha ridhaa sijawahi kushindwa.
Jeneroso Kalikasesa alikukuta wewe. Ulibahatika kufanya mazoezi chini yake?
Jeneroso kipindi hicho baada ya kuondoka ndio sisi sasa.
Kuondoka ndo generation yenu ikawa imekuja. Vizuri sana. Mwisho wa siku uka turn professional.
Mwisho wa siku nikatani professional.
Ukapoteza na ajira jeshini. Ilikuwaje kuingia kwako kwenye ngumi za kulipwa na kupoteza ajira?
Kwenye professional ilikuwa ni kwamba waliniambia kwamba ukitaka kuingia professional Itabidi kazi uache kwa sababu professional haihusiani na mambo ya. Lakini baadaye nikamwambia kwa sababu boxing ni mchezo unabaki kama mchezo na kazi inabaki kama kazi. Lakini kutokana na yule ambaye alikuwa ni afisa wa michezo akaniambia hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi mimi niache. Ndio kipindi kile nikachukuliwa na kina Jamali Malinzi.
Wakati huo afisa michezo alikuwa ni nani? Afisa michezo alikuwa nani wakati huo
Afisa michezo alikuwa anaitwa
wa jeshi la polisi? Mkumbuki?
nakumbuka alikuwa anaitwa Mzee Salia, jina ya Salia, kitu kama Salia, somebody Salia ya.
Saria ndio sisi ndio alikuwa ni amestaafu, sawa sawa.
Ambaye sasa hivi kastaafu lakini.
Na alikuwa mtu wa michezo mzuri. Alikuwa anataka jeshi lile libaki na wapiganaji wake wazuri.
Alikuwa ni mtu wa michezo mzuri na yeye mwenyewe pia alikuwa ni mwanariadha.
Alipenda kuona jeshi la polisi linaendelea kuwa na wanamichezo hodari, linaendelea kupata ushindi kwenye mashindano mbalimbali. That's all. Sawa bwana. Mwisho wa siku kampuni ya DJB Promotion chini ya Jamal Malinzi ndio ikawa imekuingiza kwenye ngumi za kulipwa.
Nakumbuka mwaka 1997 ile. Nikawa na kina Malinzi. Nikakaa nao kama miaka kama 4 hivi.
Ulikuwa na mwanzo mzuri ukiwapiga mfululizo wa bondia kutoka Kenya, Musa Njeo, Isa Nasir, Msauzi Frank Gama, Mghana Russell Stone Jones, Muhangari Thomas Zakalas Mfaransa, Maimun Shenti na Trevor Ross wa South Africa pia. Wote uliwatwanga mfululizo ukawa bingwa wa WBA, nadhani taji lako la kwanza. Nini ilikuwa siri ya mafanikio yako kutoka tu ngumi za ridhaa na kwenda kuwa bondia hatari namna hiyo?
Cha msingi ni mazoezi. Maana mazoezi watu sisi tulikuwa tunafanya sana mazoezi.
Ndio.
Japokuwa watu wanasema bwana kuna mambo mengine, lakini sisi tulikuwa tunaamini sana mazoezi na alafu tulikuwa tunajituma kuona kwamba tunaupenda mchezo wetu wa boxing.
Mambo mengine yapi hayo?
Na ndio maana ulikuwa ndio maana tulikuwa tunashinda mapambano mengi na tulikuwa tunapata mazoezi. Kwa mfano kama mazoezi tulikuwa tunaenda kufanya South Africa. Kwa hiyo tulikuwa tunapata muda mzuri wa mazoezi. Tulikuwa hatuna stress zozote. Kwa hiyo hata ukiwa unafanya mazoezi hauna stress, kwa hiyo unakuwa mtu unakuwa ukijiandaa unakuwa uko vizuri. Na ndio maana nilikuwa mapambano yangu mengi sana nilikuwa nikishinda mapambano yangu.
Watu wanasema kwanza, mtuambie yule kocha Norman Laban South Africa, nyinyi mlimpataje? Ilikuwaje? Mlikuwa mnapigana shinda kinyogoli hapa, lakini baada ya kuwa chini ya DJB mkahamia kwa Norman Laban Afrika Kusini. Ilikuwaje? Ilikuwa mnaenda kule kufanya mazoezi ama alikuwa ni kocha wenu?
Norman tulimpata baada Rashid Matumla kakaangu yule kumpiga David Mixo Posane. Kwa hiyo akaona kumbe hapa Tanzania pia kuna maboksa wazuri. Kwa hiyo baada ya hapo akina Malinzi wakaamua waingie naye mkataba ya kwamba awe anatufundisha.
Anawafundisha.
Ndio.
Aha. Naona picha bwana hiyo. Hapo mpo Matumla wangapi hapo?
Hapa tuko Matumla wa
Ehe, mko Matumla wangapi?
tuko wa tatu na mtoto wetu Mudi.
Aha, hii ilikuwa pambano gani?
Ili
Njoo tu, njoo tu unionyeshe.
ilikuwa pambano, nakumbuka alicheza kitu kama na Deo Samuel, kitu kama hicho.
Alishinda.
Alishinda mwamba.
Huyu Mkwanda.
Huyo Mkwanda.
Ngumi zilimshinda huyu.
Huyo Mkwanda yeye ngumi.
Mtu wa bata sana.
Sasa hivi kaamua apumzike kidogo.
Apumzike wapi? Sema ngumi zilimshinda. Sawa basi, kaa kwenye kiti chako hapo tuendelee. Sasa mbwana, kuna kitu nataka uniambie. Baada ya April 10, April mwaka 2000 ulimshinda Mkenya James Wanene ukumbi wa Royal Swai Spa Afrika Kusini na ukatoa taji la WBA International. Unakumbuka hii fight? Unaikumbuka vizuri? Tukumbushe kidogo. Ilikuwa fight moja tamu sana.
Hiyo fight ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kitu kimoja kwamba James Wanene alikuwa ni boxer hatari sana ambaye alikuwa ni Mkenya. Na nakumbuka ashawapiga maboksa wengi, lakini nakumbuka mimi nilipokutana naye na yeye ndo alikuwa bingwa wa mkanda huu hapa wa WBA. Nikamnyang'anya kupitia yeye James Wanene.
Uinue tu uone huo mkanda.
Huu hapa.
Uko free, unaweza ukainuka kwenye kiti chako ukarudi kukaa, hamna shida kabisa. Unainuka unarudi kukaa. Hapo mikanda mingapi unayo hapo?
Huu hapa. Hapa na mikanda mitano. Huu ndio ulikuwa ni mkanda.
Se? Bwana, huyu ni Mbwana Matumla ana mikanda ya ngumi. Bwana.
Nilimpiga boxer James Wanene.
Shika, hebu ivae yote. Bwana, wewe mtu wewe ulikuwa hatari sana. Shika, shika, shika dai. I say.
Hebu shika mikanda watu waone kwamba wewe ulikuwa sio bondia wa masiara masiara. Haya mamikanda yote haya ya ngumi sasa mimi ndo kama nakuvalisha hivi. Eh? Bwana wewe kama Mayweather mshikaji wangu. Eh? Si mchezo. Eh? Yote hii.
Hii mikanda yote huu hapo unaouona huu. Nilimpiga Venezuela ambaye yeye alikuwa ni bingwa wa Latin America.
Okay, Venezuela alipigwa Latin America. Na huo mwingine utoe, tuambie huu hapa.
Na huu hapa
Umeandikwa ICB.
Huu ni ICB ambaye niliuchukua hapa, nilimpiga Francis Miyeyusho.
Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Tutafika huko. Na huo mwingine umeandikwa Paba, umeandikwa Abea. IBO sijui nini? WBA. Huu WBA.
Huu nakumbuka pia nilimpiga Avila ambaye ni Mfilipino, nilimpiga hapa raundi ya 7.
Ulimpiga Mfilipino Joe Avila.
Raundi ya 7.
Do, ese, we mtu hatari sana wewe. Na hii mwingine?
Na huu hapa nilishinda South Africa ambaye huyu alikuwa bingwa anaitwa Simon Lamon.
Simon Lamon.
Nilimpiga.
Sawa sawa.
Nikachukua mkanda huu.
Wao wapiga watu wengi sana. Na huu WBU.
Na huu WBU ambaye nilicheza na Mfilipino ambaye anaitwa Thomas Zagaras.
Thomas Zagaras.
Ambaye alitokea Hungary.
Hungary.
Nikampiga katika raundi ya kwanza.
Oh, bwana. Hongera sana. Hao ndo mataji ya Mbwana Matumla hayo. Ana mikanda mitano ya ngumi ameweka nyumbani kwake, anapigwa vumbi tu. Sawa. Novemba 5 mwaka 2000 na mataji umeshaelezea yote hapo. Tutoke hapo twende kwenye mapambano yako mengine. Januari 17 mwaka 2009 ulimshinda kwa pointi Francis Miyeyusho. Ndio katoa huo mkanda. Oktoba 30 mwaka 2011 akalipa kisasi kabla ya kumpiga na mwanao pia Mohamed Matumla.
Francis Miyeyusho nimemshinda mara mbili.
Mara mbili.
Kwa sababu nilicheza naye mara tatu.
Ndio.
Yeye kanishinda mara moja, mimi nimemshinda mara mbili.
Na baada ya kushinda wewe akaenda akamshinda na Mohamed Matumla.
Akamshinda na muda.
Ilikuwaje kusiwe na rematch kati yako wewe na Chichi Mawe badala yake kwa mpeleka mwanao?
Unajua kwa sababu nilishacheza naye mara nyingi. Sasa tukaona bora acheze naye yule. Na ile game ilikuwa ni hata mwanangu alijitahidi, alicheza vizuri sana, lakini kwa sababu alimzidi nadhani kama pointi moja tu. Japokuwa alimshinda lakini shughuli ilionekana.
Watu walitarajia kuona rematch kati yako wewe na Chichi Mawe kutokana na upinzani ambao tayari upo, kwa sababu yule alikuwa anaitwa Francis Miyeyusho. Kulikuwa kuna mtu naye kwa Ramadhani Miyeyusho, sijui naye alipigana na Haji akampiga. Alimpiga Haji nafikiri. Kwa watu walikuwa wanataka kuona upinzani wa kina Miyeyusho na Matumla unaishaje. Rematch ya wewe na Francis Miyeyusho unasemaje?
Mimi nakumbuka rematch kwa sababu nilishamshinda mara mbili. Yeye akanishinda mara moja. Kwa hiyo nasema kwamba hakuna jipya tena hapo kwa sababu
Kwa nini ukubali kuweka rekodi ya mara mwisho kushindwa na Miyeyusho? Kwa nini uikubali hiyo rekodi?
Ile
Kwa nini usiifute? Kwa nini usiifute? Sema mimi wewe mara mwisho nilikushinda. Kwa nini usiifute?
Kwenye mchezo kuna kushinda na kushinda. Kwa sababu hata Rashid nakumbuka na mechi yake na Miyeyusho na Francis Cheka ashamshinda. Japokuwa yeye kashindwa mara tatu sio mara mbili, lakini naye alishinda.
Alishawahi kushinda.
Kwa hiyo ni michezo. Naona kama kila siku mtakuwa mnacheza nyinyi tu, kila siku mtakuwa mnacheza nyinyi. Unajua saa nyingine unabidi unabadilisha na mtu kwa sababu hamwezi kucheza kila wakati nyinyi. Ndio maana Cheka amecheza na Rashidi, baadaye akabadilisha. Akaja akacheza sio na Kalama, akaja akacheza na Maugo, akaja akacheza. Kwa hiyo inakuwa vitu kama hiyo.
Huu mchezo wa mashabiki mwisho wa siku ndio wanauendesha huu. Kama mashabiki sasa hivi ukiambiwa wanataka pambano gani, wanaambia tunamtaka Wilder apigane na Joshua, pambano nalitaka. Na ukiangalia kabisa mashabiki wa ngumi wanataka kumuona Mbwana na Miyeyusho tena. Yaani watu watemeke keko huko, wanasema haiwezekani bwana huyu Miyeyusho aje apige Matumla wawili. Watu wanataka urudi. Sasa kwa matao kwa mashabiki utakuwa tayari kurudi ulingoni kwa pambano la 4 na Miyeyusho?
Unajua sisi bwana maboksa, na ndio maana mimi sio kama ndio maana siku zote hizi nimepumzika. Sio kama nilikuwa sitaki kucheza, isipokuwa nilikuwa naona kwamba ngumi zenyewe unakuta mtu siku ya siku unacheza alafu hamna lolote unalopata. Sasa nikasema kama ni hivi, si bora nipumzike tu nifanye hata shughuli zangu.
Na ndio maana watu wameona kimya, sio kama siko vizuri, niko vizuri, lakini nikaona kwamba kwanza, unajua mchezo wa ngumi kitu kimoja, unapoteza kalori nyingi za kwenye
Kwa tafsiri yako unataka mzigo wa maana. Kwa akitokea promoter akaweka mzigo wa maana mezani, Miyeyusho una
Na ndio maana ila sasa hivi naweza nikasema kwa sababu michezo sasa hivi kidogo imekuwa na maboksa sasa hivi, naona hata rais ambayo ana zamana ya michezo kidogo amedhibiti hata ile nani. Kwa mfano kama naona maboksa wengi sasa hivi sikii kulalamika kwamba oh, sijui hivi, sijui sijalipwa, sijui nini. Kwa hiyo nasema kidogo mchezo wa ngumi sasa hivi unaanza kuibuka, na kama unavyoona sasa hivi kuna maboksa wengi wanachipukia. Nimemsikia juzi kuna huyu Bruno kashinda Australia. Kwa hiyo ni
Ndio wengine wanapigwa knockout za ajabu vile vile. Yule Ramadhan Tol unamfahamu?
Ramadhan Tolo namjua.
Alishampiga Miyeyusho hapa.
Alishampiga.
Ilikuwaje juu siku ile ilikuwaje? Nini tatizo kwa wewe bondia, hebu tuambie.
Lakini mi unajua kwenye michezo Mahmudu, alafu kuna siku unajua michezo inabadilika, si unajua bwana, alafu na maandalizi, unajua kila kitu maandalizi. Sasa inawezekana maandalizi yake alikuwa pengine hajafanya vizuri, lakini naamini kabisa kwamba sasa hivi kidogo naona hata watu hata wanaenda nchi za nje wanashinda. Maana zamani watu utakuta wanashinda hapa, lakini sasa hivi unashangaa mtu kaenda Australia kashinda, sio kaenda China. Kama juzi nisikia Dola Mbabe kampiga Mchina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana sasa kwamba ngumi sasa hivi zimekuja juu.
Mbwana, hebu tuambie kwanza, wewe ngumi umestaafu ama unaendelea?
Mimi ngumi sijastaafu, isipokuwa msimamo wangu ni kwamba hatukubaliani na wale mambo hatukubaliani na wale ambao mapromota ambao wanataka mimi. Sasa na mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu najua kabisa kwamba mchezo wa ngumi ni mgumu. Umeelewa? Mchezo wa ngumi ni mgumu sana. Kama huko nyuma tulikuwa tumeona kama mikanda yote unavyoiona hii hapa, mikanda umeiona.
Sawa, tuna dakika 3. Naiona
Sio kama hii mikanda yani nimepata hela nyingi sana au nini. Yani ni mikanda sifa tu hii mikanda. Lakini sasa nikagundua kwamba sasa sisi tuko tunacheza tu lakini hamna nani ndio maana nimeamua ni
Hata mapambano uliopigana nje pia Mbwana hukupata pesa.
unajua bwana, kipindi kile tofauti na sasa hivi. Kipindi kile tofauti na sasa hivi. Isipokuwa mimi nasema namshukuru Mungu kwa sababu kama hivi niko vizuri, sina shida yoyote na
Una maisha yako, una nyumba zako zaidi ya 2 Dar es Salaam, una biashara zinafahamika.
Mungu. Yaani kwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu nipo mzima kama hivi na kama hivi tumeonana, basi nashukuru.
Sawa, mimi bado nipo hapo kwenye pambano lako na Miyeyusho. Akitokea promoter aweke mzigo wa maana mezani, anakuambia bwana Mbwana, sisi tunakupa unachokitaka, tunataka upigane na Chichi Mawe hapa. Uko tayari?
Kwa sababu mimi ni kwa sababu sasa hivi plani yangu, kwa sababu watu wanajua wengi, bwana kastaafu sijui nini. Nilikuwa natafuta hata sponsor nipate hata game zangu tatu ngapi ili niwaambie kwamba washabiki wangu sasa ndio mimi sasa ndio na
Kwa unahitaji fight 3 kwanza kabla kukutana na Miyeyusho.
fight ambazo za international. Nataka fight za international kwa sababu hapa naona mimi sijaona boxer ambaye anaweza.
Professional boxing ni hela. Unaweza kupigana na mtu yeyote kama hela nzuri ipo.
Ndio hilo,
Professional sio fashion kupigana na wageni kama ukiwa upati pesa. Wewe mwenyewe umesema.
ndio hilo ninalosema ni kwamba mimi kustafu kwamba sijastafu na bado najiamini niko vizuri. Kwa hiyo promoter yote atakayetokea tukikubaliana, mimi niko tayari kucheza.
Sawa sawa. Chichi Mawe ni bondia pia mwenye maneno maneno,
Chichi Mawe namjua na ni bondia ni mzuri, ni bondia mzuri sana.
ila ni mwanao, lakini ni mshikaji wako. Watu wana hamu na hili pambano na messages zinamiminika hapa. Mabondia wakipewa hadi 50,000 huu sijui nani pambano la chini. Okay, ananiuliza pambano lako ambalo ulilipwa hela ndogo sana katika ngumi za kulipa, pambano gani? Kama unakumbuka, muda umekimbia. Yaani pambano gani ulipanda ulingoni ukalipwa hela ndogo sana?
Unajua mapambano hayo Mahmudu ni mengi sana kwa sababu silikumbuki pambano gani ambalo nilipata ndogo, lakini msimamo wangu mimi ni huo kwamba yale mambo ya zamani tena haya.
Lakini wewe umepigana wakati umepigana shida management, ukupata shida.
Kwa sababu mimi nilikuwa
Kwa sababu watu waliopigana nao wakati ule kama kina Papa Upanga, Mwenyezi Mungu wametangulia mbele ya haki. Kuna maboksa bwana ukiwaona kama Bakari Champion na Bantamweight mwenzio wakati ule.
Pigana kwenye neema lakini Mbwana.
Nasema kwamba mimi namshukuru Mungu kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama ukiwa na kwako na kwa hiyo
Vizuri, wakati muda unakimbia sasa hivi muda nadhani umeshayoma. Katika mapambano yako 30 hadi sasa umeshinda mapambano 23, 12 umeshinda kwa KO, umeshindwa mapambano 7, mawili tu umepigwa kwa KO. Unawakumbuka waliokupiga kwa KO ni kina nani?
Nakumbuka pambano moja nilicheza Ufilipino.
Alex John Campana Banal, Cebu Coliseum, Cebu City ya Philippines.
Banali. Na moja nilicheza na Mabuza.
Mabuza Msauzi yule, alafu mlikuwa mna train naye gym moja au?
Yule alikuwa ni jimu nyingine.
Aha. Okay. Sawa. Hadi sasa pamoja na yote umetuambia kwa kifupi tu kama unamshukuru Mungu. Hadi sasa unafurahia kuwa bondia, kuchagua kuwa bondia ulikuwa unasoma?
Yani mimi ni kwamba sasa hivi ni kama nilivyokuambia kwamba maboksa washabiki wangu wengi wanatamani sana kuniona na kwamba umeona kimya, huyu mtu mbona hivi, lakini sasa nikasema kwamba mimi kwamba sio kama
Imesikika hiyo Mbwana. Ulikuwa afisa wa jeshi la polisi, sivyo bwana? Kuna watu ulikuwa unafanya nao kazi, wengine bila shaka sasa hivi ni maafisa wakubwa sana wa jeshi na unawafahamu.
Ni wengi.
Kama nani kwa mfano? Unajua huyu mimi nilikuwa naye, huyu mimi pengine nilikuwa na V moja, yeye alikuwa hana, mweupe kabisa, lakini sasa hivi ni top nani kwa mfano?
Nawakumbuka wale ambao nilikuwa nao depo, ambao wengine wako katika ndio wakuu wa idara ya michezo sasa hivi katika polisi.
Kama nani? Kama nani?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jonas yupo kule.
Afande Jonas.
Yule nilikuwa naye mimi.
Sawa. Jonas amefikia kuwa nafikiri sijui ni kamanda wa polisi wa mkoa fulani hivi eh?
Alikuwaga ni mkuu afisa wa michezo hapo nani.
Sasa hivi ameondoka, yupo Samu ya watu pale wanajua, wataniambia sikiliza nikwambie. Haufiki wakati ukawa unajuta hivi kujikita kwenye professional boxing ukaacha kazi polisi?
Hiyo kwa sababu unajua mimi naweza nikasema kwamba kiasi fulani kwa sababu mimi nilikuwa ni mwajiriwa kule na kutoka kule wakina Malinzi ndo walinichukua na kwamba waliniambia bwana wewe kama vipi. Baadaye sasa wao baada ya kusema, baada ya mimi kuacha kule nikaja huku nikakaa kama miaka 4 nikakaa nao, baadaye wakaniambia bwana, baada ya kucheza professional baadaye sasa wao wakaniambia bwana sisi hatuna uwezo tena kuandaa na huku mimi nilikuwa nishaacha kazi, lakini kama ningekuwa mpaka leo ningekuwa bado niko kazini. Lakini niliacha kutokana na kina Malinzi waliniambia bwana wewe unaacha huku na maana huku tutakupa kazi na utakuwa unafanya. Na kweli walikuwa wanatulipa mshahara. Mshahara walikuwa wanatupa, lakini baadaye baada ya sasa kuona kwamba kuna mambo yao promotions nini, na kwa sababu bwana sisi ma sponsor kwamba hamna sponsor sasa hivi, kwa hiyo tunaamua
Ushauri wako kwa mabondia wengine ambao wamebahatika kupata ajira jeshini kwa sababu ya boxing na wanatamani kuja kwenye professional boxing wawe na mikanda, sababu hiyo mikanda uipati kama upigani professional boxing. Ushauri wako ni nini?
Mimi nadhani ushauri wangu ni kujituma na discipline kwenye michezo. Alafu na vitu vingine mazoezi. Ina maana kwamba kila kitu kinatakiwa maandalizi. Bila maandalizi huwezi kufika huko.
Ni tayari ni saa 2 dakika 4 Mbwana. Ningependa tuendelee kuzungumza sana, lakini kwa sababu na mambo mengi bila shaka siku zijazo tutakualika. Naam, nilikuwa na bingwa wa mataji zaidi ya matano hayo Mbwana Ally Matumla, enzake akiitwa Golden Boy katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi, nikwambie tu usiondoke, bakia hapo, nitarejea muda si mrefu. Kipindi ni Sports AM hewani. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Mahmud bin Zuberi tena katika awamu ya pili ya Sports AM, kama alivyokuambia usiondoke, bakia hapo. Basi kwanza nianze kukuhabarisha machache nilionayo hapa mezani, nikianza na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans. Jana walizamisha chungu cha Mwamgongo FC kwa kuwachapa 2-1 katika mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Tupate taarifa hii ya Jacob Luvilo kutoka Kigoma.
Mwamgongo FC kama kawaida yao walitinga uwanja wa Lake Tanganyika na chungu chao Ambacho licha ya manyunyu makubwa ya mvua lakini bado kilihimili mvua hiyo bila kuzima.
Ni mbwembwe kama unavyoona Mwamgongo FC na chungu chao. Ilikuwa ni hamasa kabla ya kuanza kwa dakika 90, wakileta hemwa hemwa na mbwembwe hapa. Unapata picha ya takriban mwaka mmoja wakati walipojizolea umaarufu.
Yanga nao hawakuwa nyuma kwa hamasa uwanjani hapo wakizunguka kwa nyimbo mbalimbali. Mechi ilianza kwa kasi kwa timu zote mbili ambapo Yanga waliandama zaidi lango la Mwamgongo kabla ya counter attack iliyopelekea kufungwa kwa goli la kwanza na Abdulrazaki Boban dakika 17, ambapo dakika mbili baadaye Mapinduzi Balama akasawazishia Yanga na dakika 30 Adam Stanley kutoka kikosi cha Under 20 akapachika goli la pili na la ushindi katika mchezo huo.
Na hiyo ndio tamati ya mchezo huu wa kirafiki baina ya Mwamgongo na Young African. Matokeo ndio hayo ya goli 2-1.
Tofauti na mechi ya Simba iliyopita na mechi hii ya leo. Mechi ya leo waandaaji hawakuipromote inavyotakiwa, na kama wangepromote watu wangekuwa ni wengi zaidi kuliko hata ya mechi ya Simba.
Mvua ya leo imepunguza uwezo wa shabiki, watu wengi na mpaka wengine wameshindwa kutoka Kasulu, wameshindwa kutoka Manyovu kwa sababu walikuwa wengine washapelekewa tiketi toka muda mwingi. Sasa leo ni kubwa ukilinganisha na Simba, hasa ukiangalia kuanzia Yanga ilipokuwa uwanjani mpaka jana inaingia pale hotelini ilikuwa ni kubwa, lakini naweza kusema kwamba haikuwa kubwa kivile kutokana na hali ya hewa leo ilivyokuwa. Umeona jinsi mvua ilivyokuwa, lakini ukiangalia hata mwenye ni shahidi, angalia umati wa watu umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa hamasa kwa Yanga ilikuwa ni kubwa sana.
Kigoma bado mpira upo, kulinganisha na uwezo wa Yanga kucheza na timu ambayo haipo Super League, haipo daraja la kwanza, haipo daraja la pili wala la tatu, timu ya vijana ambao wanacheza mpira wakiwa mtaani. Hakika wana Kigoma tunaona kama mpira unawezekana na mpira Kigoma unawezekana. Kikubwa tu wadau waje wasimamishe mpira Kigoma. Yanga wala Simba kwa Kigoma sio lolote, sio chochote. Yanga leo wameonyeshwa mfano, wameonyeshwa kadri Kigoma watu wanavyocheza mpira.
Hadi dakika 45 za kwanza zinamalizika, ni mchezaji Mapinduzi Balama pekee ambaye anacheza kikosi cha Yanga alikuwemo, huku wengi wakiwa ni wale ambao hawana nafasi kikosi cha kwanza, lakini pia na vijana wa under 20, huku Yanga pia ikicheza kwa uelewano mkubwa, japo Mwamgongo nao katika vipindi kadhaa walionyesha uwezo na uelewano mzuri.
Naam, mamlaka ya soka ya Kigoma na wadau wa Kigoma wanadeni kwa wana Kigoma. Kigoma kuna kitu wanakikosa, wanakosa timu ya ligi kuu. Kigoma wanapenda mpira namna hiyo, kama wanavyoweza kuona kwa mara nyingine timu za ligi kuu zikienda huko zinapokewa kwa shangwe kabisa. Na mechi za mwisho za kundi B za CECAFA Challenge zinatarajiwa kufanyika leo, Kenya wakimenyana na Zanzibar mchana na Tanzania bara wakimenyana na Sudan baadaye jioni, uwanja wa Lugogo mjini Kampala. Kenya inaongoza kundi hilo kwa pointi zake 6 ikifuatiwa na Tanzania bara yenye pointi 3, Sudan na Zanzibar kila moja na pointi 1. Na kama unakumbuka jana Eritrea iliifunga Djibouti 3-0 na Somalia ikaifunga Burundi 1-0 katika mechi za kundi A. Kwa sasa tumsikilize kocha wa Tanzania bara Juma Mgunda akizungumza, na baada ya hapo tutamuunganisha na goalkeeper na nahodha Aishi Manula akizungumza kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Sudan.
Ni mchezo muhimu ambao una hatima ya kwetu ya kuendelea na mashindano haya. Tunafahamu hilo, tunaelewa hilo na tunalitambua hilo. Kwa misingi hiyo ndio maana hata mpaka sasa hivi tunatoka na vijana kwenye barafu yoyote ni kutafuta utimamu wa mwili ili kesho watu wakatimize wajibu wao. Kubwa ni kwamba niseme tu ni kwamba tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, tumejiandaa vizuri, lakini niseme jambo moja tu kwamba kwa kuwa mchezo wa kesho ndio hatima yetu iko kwenye mchezo wa kesho, basi Watanzania wote kwa ujumla wetu Kila mtu kwa maombi yake na sala zao wawe pamoja na vijana hawa, waombee vijana hawa kwa uzima na huu utimamu wa mwili wao ambao wameonyesha, basi leo walale salama na waamke salama. Inshallah kesho wakatimiza wajibu wao na tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sudan amecheza mechi mbili hapa, bila shaka ulifuatilia katika namna moja au nyingine. Ni maeneo gani ambayo unaweza kuya exploit na kuona haya tunaweza tukawadhuru, au maeneo gani wao wako bora sana ambao unajiimarisha nao ili wasije wakatudhuru?
Nikwambie kitu kimoja tu ni kwamba tumejipanga na mechi hii, labda niseme kwa ujumla wake tumejipanga kwa mechi hii. Kwa hayo yote uliyouliza tunayajua na tumefanya kazi, na si rahisi kusema kesho ndio kufanya nini, lakini kubwa ni kwamba tumeona uzuri wao, tumeona mapungufu yao, nini cha kwenda kufanya kesho vijana tumeshawaelekeza, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Miongoni mwa mambo ambayo yalitugharimu kwa kiasi fulani kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kenya ni kucheza mpira wa juu wakati Kenya ni warefu, kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa faida yao. Hata wao Sudan walipocheza na Kenya waliwasumbua sana kwa sababu walikuwa na vimbo vinavyofanana. Sudan nao warefu. Ile approach itaendelea kuwepo kwa maana kwamba inaweza kuwa tatizo tena kwetu.
Nimesema awali kwa ujumla wa mechi ya kesho, game plan ya mechi ya kesho tumeshaitengeneza na tuko tayari kesho kupambana ili kuhakikisha kupata matokeo mazuri. Hayo yote tunayozungumza tumeshayafanyia kazi na najua nini tutafanya kesho. Hilo tumuombe Mwenyezi Mungu tuamshe salama, na naamini kabisa kwamba vijana watatimiza wajibu wao.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hutaweza kuwatumia katika mchezo wa kesho.
Nisizungumzie milioni 100 kwa sababu hiyo milioni 100 imekuwa tu kama ni motivation tu kwa ajili ya wachezaji, lakini before milioni 100 tulikuwa na lengo ya kuja hapa kutoa ubingwa, na moja ili tuweze kufika kwenye ubingwa ni lazima tushinde mechi kama hizi ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo maandalizi mpaka leo hii, maandalizi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho, tumejiandaa vizuri kwa approaching ya mwalimu vile ambavyo wanataka tufanye. Nadhani mpaka leo hii kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na tuko tayari kwa ajili ya kupambana.
Inapotokea kwenye mechi za maamuzi kama hizi, wewe umeshakutana nazo mara kadhaa, huwa mna siku yenu mnaitengeneza vipi kuelekea kwenye mechi yenyewe?
Uzuri wake mnapokuwa kambini kila kitu kinakuwa kiko under control kwa sababu mko kambini. Unajua tangu yani kwenye ratiba, kwenye kila kitu, sio kwa ajili ya mechi moja tu, ni kwa ajili ya tournament nzima au kwa ajili ya camp yote. Kwa hiyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri tangu tunaanza, japo mwanzoni tulianza vibaya, lakini ni maandalizi mazuri ambayo tunaenda nayo kwa kila mchezo, na tunajua umuhimu wa mechi hiyo na tumejiandaa kushinda na tumejiandaa kwa kila hali na mali ya kuweza kupambana, kwa sababu tunajua hiyo ndo mechi ambayo ni hatima ya sisi kuendelea au kuto kuendelea.
Shukran sana Thabit Zakaria kwa taarifa hizo za kombe la Challenge kutoka mjini Kampala, Uganda. Na watani wa jadi katika soka ya Tanzania, Simba na Yanga leo wanakutana katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara, ukiwa ni mchezo wa raundi ya kwanza utakaofanyika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni. Na hapa ninaye meneja wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Baraka Kizuguto, kuzungumza naye zaidi juu ya mchezo huo. Baraka Kizuguto, karibu sana Azam Sports 2.
Asante Mahmud, nashukuru sana.
Huu utakuwa mchezo wa ngapi wa Simba Queens na Yanga Princess kukutana tangu zimepanda kwenye ligi kuu?
Utakuwa ni mchezo wa tatu. Mwaka jana msimu uliomalizika walikutana mara mbili na katika michezo yote miwili Simba alibuka kidedea kwa ushindi. Kwa hiyo hii ni mchezo wa tatu na ukiwa ni mchezo wa kwanza katika msimu huu, Yanga akiwa nyumbani leo akimkaribisha Simba Queens.
Unaweza kutukumbusha matokeo ya mechi zilizopita yalikuwaje?
Mechi moja Yanga alipoteza kwa mabao 6 kama sijapoteza kumbukumbu, na nyingine alipoteza kwa mabao yalikuwa 4. Kwa hiyo Yanga alipoteza michezo mingi zaidi, alipoteza kwa magoli mengi zaidi katika msimu uliomalizika.
Na hadi sasa katika msimamo wa ligi timu hizi zipo kwenye nafasi gani?
Mpaka sasa kwenye msimamo Yanga anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 9, ameshinda michezo yake yote mitatu. Na Simba anafuatia akiwa na nafasi ya tatu yeye akiwa na pointi 7. Kwa hiyo Simba ametoka michezo miwili ameshinda na mchezo mmoja ametoka sare ikiwa ni dhidi ya Ruvuma Queens kutoka Ruvuma. Na Simba pia ameweza kuifunga timu ya JKT pamoja na timu ya Panama. Yanga yakiwa amewafunga timu ya Baobab Queens kutoka Dodoma, Tanzanite ya Arusha na pia ameweza kuwafunga Mlandizi katika mchezo uliomalizika wiki iliyopita. Yes.
Katikati kulikuwa kuna kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Bara, nafikiri kiliundwa kwa ajili ya michuano ya CECAFA Challenge.
CECAFA. Ndio.
Unakumbuka ni wachezaji wangapi walitokea Yanga na wangapi walitokea Simba?
Kama sijakosea sana, Simba ilikuwa na wachezaji takriban 9 katika timu ya ile iliyocheza CECAFA na Yanga ilikuwa na wachezaji takriban 5. Yeah, kwa hiyo timu zilikuwa na wachezaji takriban 9 kwa 5.
Sawa sawa.
Ndio.
Na maandalizi ya mchezo huu kwa ujumla yakoje, Baraka Kizuguto?
Ya, maandalizi ya mchezo huu kwa kweli yamekamilika. Maandalizi ni mazuri sisi kama waendeshaji na kama ambavyo tumeona taratibu, kwa mara ya kwanza jana tulikuwa na makocha wa timu zote mbili. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba tumejiandaa kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa ni tofauti na michezo mingine, lakini pia kuipa hadhi yenyewe ligi yetu ambayo tunayo. Ni ligi ya wanawake ambayo ni msimu wa 4 sasa inachezwa, na ikiwa katika msimu wa 4 mabadiliko yameendelea kuonekana, na ni msimu wa 4 ikichezwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tukiongelea kwa Afrika ndio ligi pekee ambayo watu wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kucheza mechi za wanawake. Katika nchi zingine wana ligi za wanawake lakini zinachezwa katika vituo kimoja. Kwa hiyo kwetu ni tofauti. Kwa hiyo tumeboresha maandalizi na mechi itachezwa Karume, taratibu zote zimekamilika, na maana tukiongelea officials na taratibu za eneo la uwanja lenye jinsi ya kukaa washabiki na mechi itachezwa uwanja wa Karume.
Mechi ni uwanja wa Karume na si Uhuru kama ilivyotangazwa awali.
Hapana, mechi ni uwanja wa Karume toka ratiba imetoka ilivyotoka mwezi wa 11, na timu zote ziko tayari na wanatambua kabisa mchezo unachezwa katika uwanja wa Karume, na kikubwa zaidi katika mchezo huo wa leo kiingilio ni bure.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi yako yote, tunawakaribisha wapenzi wote wa mpira wa miguu wapate kujisogeza karibu kuweza kuona burudani hiyo kutoka kwa dada zetu ambao wanawakilisha vilabu hivi vikubwa.
Sawa, Simba na Yanga ni brand kubwa, zina upinzani mkubwa sana hizi timu. Ukiona kwenye timu za wanaume mambo mengi, uteuzi wa marefa unakuwa na mizengo ya hapa na pale. Vipi huku katika kuteua marefa wa kucheza mechi hii mmetumia vigezo vipi labda?
Kawaida waamuzi wanateuliwa na kamati ya waamuzi. Kwa hiyo wataalamu wa kamati ya waamuzi ndio wamekuwa na jukumu la kupanga waamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo waamuzi pia katika michezo yetu tunatumia waamuzi wa kike ambao pia wanafanya vizuri sana katika ligi zetu. Kwa hiyo waamuzi ni hao ambao wametoka katika viwango hivyo. Na kwa kuongezea waamuzi wenyewe kwanza hapo katika FIFA Elite, ina maana ni watarajiwa wa FIFA wa baadaye.
Ni kina nani wanacheza mechi hii?
Kwa hiyo center referee tunaye Amina Kiando, huyu anatokea Morogoro. Assistant 1 tunaye Sikuzani, huyu anatokea Njombe, na assistant 2 tunaye Fatuma Mambo pia naye anatokea Iringa. Kwa hiyo hawa ni waamuzi watatu ambao watakuwa uwanjani wakisaidiwa na fourth official ambaye ni Hadija Mastoka, yeye anatokea hapa jijini Dar es Salaam, na kamisa wa mchezo leo pia atakuwa ni Mama Isabela Kapela. Kwa hiyo utaona ni mwamuzi mstaafu Mama Kapela atakuwa pamoja na vijana wanaochipukia ambao ni waamuzi watarajiwa kuingia katika FIFA watakuwa wachezesha mchezo huo wa leo.
Sawa sawa. Baraka, ninavyopafahamu Karume si pakubwa sana, na kwa leo Jumamosi kwa hapa Dar es Salaam hatuna tukio lingine lolote kubwa. Ina maana wapenzi wa michezo wa katikati ya mji watamiminikia pale uwanja wa Karume. Patatosha kwa joto la mechi hii jinsi ilivyo?
Cha kwanza tumepanga utaratibu kwa kushirikiana na jeshi la polisi, watakuwepo kuhakikisha kwamba ulinzi kwanza wanaokuja kushuhudia mchezo huo unakuwa ni mzuri, watu wanakuja wanaondoka salama. Lakini pia ina maana tutaangalia idadi kulingana na mazingira. Tukiona imefikia sehemu kwamba uwanja umetosha na hakuna nafasi ya kuweza kuingia watu wengine kama ambavyo tulifanya katika mashindano ya wanawake Chamazi, basi tutahakikisha kwamba watakao kuwa wamepata nafasi ya kuingia ndio watapata nafasi. Lakini na imani kabisa watu watapata nafasi wengi kuja kushuhudia mchezo kwa sababu wana uwezo, uwanja ni mkubwa, una eneo kubwa zaidi ya kusimama. Kwa hiyo na imani tutapata watu wengi kuja kutazama mchezo huo, lakini pia itawapa morali na hamasa wachezaji ambao wanachezea vilabu hivi kuona kwamba kumbe pia hata mchezo wao unatazamwa na kufuatiliwa na watu wengi zaidi.
Kuipa hadhi mechi hii, mgeni rasmi tutarajia atakuwa nani leo, Baraka Kizuguto?
Mgeni rasmi, unajua kwa taratibu za kimichezo hizi mgeni rasmi anakuwa sio lazima katika michezo hii, lakini atatambulika baada ya kufika pale, atatambulika kama mgeni rasmi. Lakini kwa maana shake hands, mpaka sasa hakuna mgeni rasmi ambaye ametangazwa officially atakuwepo, lakini tutakuwa na viongozi wengi mbalimbali wakubwa tu ambao watakuwepo kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya leo ambao kwa kwetu sisi kama waendeshaji bado ni wa kihistoria, kwa maana zinakutana timu mbili ambazo katika msimu huu zote zimesajili vizuri na zina wachezaji wazuri. Yaani pamoja na kwamba timu hizi zote zina wachezaji watatu katika timu ya under 17 ya wanawake ambayo ipo Uganda, lakini bado zimeendelea kuwa zinapata matokeo mazuri katika ligi. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni timu ambazo zimesajili, zina wachezaji wazuri na wamejipanga, lakini pia zinapata support kutoka kwa viongozi wa vilabu. Ina maana ukiongelea Simba, Simba pia inatambua Simba Queens kwamba ni sehemu yao na wanaihudumia na kufanya taratibu zote. Hali kadhalika Yanga wanaitambua Yanga Princess ni timu yao na wanaisupport katika kila maandalizi. Kwa hiyo safari hii ni msimu tofauti sana kwa timu zinapokutana katika mchezo ambao utachezwa leo.
Nikushukuru sana Baraka Kizuguto kwa hayo machache. Na ile ligi ya under 17 inaendelea bila shaka.
Ligi ya under 17 kwa maana ya pilot project inachezwa mkoa wa Dar es Salaam inaendelea, na leo pana michezo inachezwa pia Karume, itakuwepo asubuhi na mchana kabla ya mchezo wa wanawake. Lakini katika uwanja wa Isamuhyo pia patakuwa na mchezo mwingine na Azam Complex na uwanja wa Azam. Kwa hiyo ligi inaendelea, ligi hii yenyewe inachezwa weekend kwa weekend, kila inapofika Jumamosi na Jumapili under 17 ligi inaendelea kuchezwa.
Nashukuru sana Kizuguto kwa kuja kujumuika nasi kutujuza mambo mbalimbali kuhusu shughuli za shirikisho la mpira miguu nchini TFF, ikiwemo Mechi hiyo ya Simba na Yanga.
Asante sana.
Bila shaka tutakutana jioni Karume huko.
Karibu sana upate kuona burudani.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, nilikuwa na Baraka Kizuguto kwa dakika chache hapa akizungumzia mechi ya Simba na Yanga wanawake watani wa jadi inayopigwa leo uwanja wa Karume Dar es Salaam, Yanga wakiwania kulipa kisasi cha kufunga mechi zote mbili za msimu uliopita 4-0 na 6-0. Je, leo Yanga watazinduka mbele ya Simba? Naam. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ally Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ligi daraja la kwanza ya Ubelgiji dhidi ya Waasland Beveren kuanzia saa 5:30 usiku uwanja wa Luminus Arena Genk. Mabingwa hao watetezi hawapo katika msimu mzuri, kwani hadi sasa wakiwa wana pointi 25 na mechi 18 na wanashika nafasi ya 8, wanazidiwa pointi 17 na vinara Club Brugge. Mageukia wachambuzi wangu hapa, tupite kwa kasi ya kisulisuli katika mijadala tulionayo siku hii ya leo, na kama kawaida naye naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Chama cha Mapinduzi CCM Ramadhani Mbwaduke, na katikati naye mhariri wa michezo wa gazeti la Daily News Nasongelia Kilinga, yeye tunamtaga Nas inatosha pale, naye kigogo Amiri Mhando, yeye ni mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo kutoka kampuni ya magazeti ya serikali ya TSN. Huko inapatikana Daily News na Habari Leo pia. Ndugu zangu, leo kitu cha kwanza kabisa ni CECAFA Challenge. Mechi za mwisho za kundi B zinachezwa leo, Kenya na Zanzibar na Sudan ya Tanzania bara. Nianze na wewe Ramadhani Mbwaduke, ni mechi ya lazima kushinda kwa bara ili iende nusu fainali. Unaizungumziaje hii mechi kwa ujumla?
Hii ni mechi ya kuvutia na ni ushindani mkali kwa sababu kubwa zaidi, mbali na umuhimu wa mechi yenyewe kwa sababu ndio do or die kwa mfano kwa timu ya Tanzania, lakini pia inakumbushia mechi ya hivi karibuni tu kwenye CHAN ambapo Tanzania japokuwa ilikuwa ni timu ya Tanzania sio ya bara peke yake, walienda kuwafunga Sudani kule kwao goli 2-1, tukimkumbuka Ditram Nchimbi ndo aliwaletea madhara kule. Leo tena Ditram Nchimbi anaongoza safu ya ushambuliaji, kama yuko fiti kiafya, bila shaka atakuwepo mbele wakicheza tena na wale wale. Kwa hiyo kwa kukumbushia tu kile kilichotokea katika mechi ya CHAN ambayo iliamua iliipa nafasi Tanzania kwenda kushiriki fainali nyingine za CHAN, basi ndivyo ambavyo leo tunatarajia kuona kitu kama hicho. Kwa ushindani mkali. The same na kwa Zanzibar na Kenya, kwa sababu hawa ni fainali inayorudiwa, hawa ni wana fainali wa michuano iliyopita ya Challenge ambayo iliisha kwa sare ya 2-2. Matokeo yake Zanzibar walikuja kufungwa kwa penati na Kenya. Wanakutana tena leo, ni kama marejeo ya fainali iliyopita ya michuano hii. Kwa hiyo zote ni mechi nzuri sana na za kusisimua kwa kweli.
Sawa, Nas, maoni yako mechi hizi za leo mbili, Zanzibar kama watashinda watakuwa na pointi 4. Ina maana hata Tanzania bara akitoa draw wataangalia timu ya kuungana na Kenya kwenda nusu finali kwa wastani wa magoli. Naona kuna ushindani kweli kweli leo, mechi za leo unazizungumziaje?
Yeah, ni mechi ngumu na hatuwezi kusema ni bara tu peke yake ambaye anatakiwa ni must win kwao, na Zanzibar nao ni must win match kwa maana kwamba wakishinda wana nafasi. Vile vile Sudan ni must win match kwa maana wakishinda bado wana nafasi ya kuungana na Kenya. Kwa hiyo kwa pande zote kwa timu zote tatu ukiondoa Kenya kwenye group zina chance ambazo zinalingana kidogo. Timu ya Tanzania bara ina advantage kwa maana wao wana point 3, kwamba wanaweza wakapata sare ya magoli mengi kidogo yakawabeba kwenda semi final, lakini still ni match ngumu sana bado kwa Kilimanjaro.
Amiri Mhando, kwa upande wako unazungumziaje mechi za leo za CECAFA Challenge ambazo zitakuwa live Azam Sports 2, saa 7:30 mchana mechi ya kwanza Zanzibar na Kenya, na saa 10:30 jioni Tanzania bara na Sudan, Azam Sports 2 live. Unasemaje mechi za leo?
Mechi zote kama walivyosema wenzangu ni ngumu. Lakini mi naamini kwamba pengine mechi yetu ya Tanzania bara, sababu zote ni timu zetu Zanzibar na hii mechi ya Tanzania bara na Sudani yenyewe itakuwa ina ugumu zaidi kwa sababu kila mtu ana nafasi kubwa sana. Naamini kwamba Sudani watacheza wakiamini kama wakishinda, pengine kwa namna ambavyo walivyoiona Kenya inavyocheza, sababu Kenya imepiga timu zote mbili, kwa wanavyoamini labda Kenya inaweza ikamfunga Zanzibar, alafu wao wakapata nafasi ya kufuzu nusu fainali. Lakini wakati huo sasa Zanzibar nao watacheza wakiamini kwamba wakimfunga Kenya, ambaye ni bingwa mtetezi, basi wao watakuwa, Kenya pia watakuwa wameshafuzu, pengine atacheza wachezaji ambao ni wa kawaida, wale ambao walikuwa hawapati nafasi sehemu kubwa kwenye kikosi.
Na shafuzu.
Lakini Kenya nao watacheza vizuri ili kulinda rekodi, kwa sababu ukiwa unashinda mechi zote, naamini kwamba ni nafasi yako nzuri zaidi ya kuonyesha kwamba una rekodi nzuri. Kwa hiyo kwa Tanzania bara iwe isiwe, ni lazima washinde ili wajijengee mazingira ya kuweza kufuzu nusu fainali, hata kama itatokea Zanzibar itakwenda tofauti.
Sawa. Tukiachana na mambo ya challenge, Ramadhani Mbwaduke, leo kuna mechi kali sana ya ligi kuu ya wanawake kati ya Simba Queens na Yanga Princess katika msimu wa pili. Watani wa jadi wanakutana upande wa soka ya wanawake. Msimu uliopita Yanga alikuwa asusa akichapwa 6-0 na 4-0. Leo tutarajie nini leo uwanja wa Karume, Ramadhani Mbwaduke?
No, ni dabi tamu, lakini kwa kurekebisha tu kidogo, Yanga msimu uliopita mechi mbili walipigwa 7, wakapigwa 5 katika mechi mbili, goli 12.
Kumbe niliwapunguzia.
Lakini yes, lakini Yanga sasa hivi kidogo imeimarika kama unavyoona, hata imeanza kwenye msimamo sasa hivi ni ya pili baada ya Alliance wanafuatia wao, wamecheza mechi tatu zote wameshinda. Tena wamefunga team strong Tanzania yetu, wamefunga Baobab, wamefunga JKT nafikiri. Kwa hiyo wako vizuri, lakini Simba kumbuka, tunapozungumza wale nyota wa timu yetu ya taifa ya wanawake hususan bara kama iliyoshiriki juzi juzi kwenye CECAFA, around wachezaji 10 wanatoka Simba. Hapa tunazungumzia wale first level, unamzungumzia mchezaji bora wa michuano ya CECAFA nani, Mwanahamisi Omari Gaucho yupo.
Mwanahamisi Omari.
Kuna mchezaji kama nahodha Mwalala Asha Rashid yumo mule, kina Minja kama sikosei, kina nani ule wa katikati kiungo mfupi mfupi fundi sana anaitwa Amina Bilal kama sikosei yupo. Lakini Yanga nao wako vizuri, kuna mtu kama Fatuma Hassan wenyewe Didier ndo nahodha. Bila shaka itakuwa pambano nzuri sana.
Beki huyo.
Yes, beki. Hatuwezi tukachukulia kwamba matokeo yaliyopita, kwa sababu Yanga sasa hivi kidogo imebadilika, sio kupigwa 5, 7 mpaka Mgosi alikuwa anabembeleza wa Yanga kwamba waimarishe kikosi chao ili wanapokutana na Simba kwa na ushindani basi.
Zitapungua kidogo.
Na kweli Yanga wamelifanya hilo. Sasa hivi Yanga wana kikosi imara, hata Mgosi anarudia tena anasema hatuwachukulii poa wale Yanga tulikuwa tunapiga nyingi, sio hawa. Mechi itakuwa kali bila shaka. Kwa hiyo lazima mashabiki wanaofuatilia soka wajue kabisa kuna kuenjoy.
Nas.
Naam, kama na mimi naiona ni mechi ambayo itakuwa na ushindani kidogo ukilinganisha na zile mechi mbili za mwaka jana za season iliyopita, kwa maana Yanga watakuja wameimarika kidogo, ingawa still bado nawapa Simba chance kutokana na historia na aina ya wachezaji walionao na Simba ukiona mechi yao ya juzi na JKT ni timu ambayo imeimarika sana, kwa maana last season Simba ilipoteza kwa JKT, lakini mwaka huu wameweza kushinda. Kwa hiyo bado nawapa chance sana Simba, ila idadi ya magoli naona ikipungua kulingana na ile ya season iliyopita.
Kwa hiyo itabidi Yanga kwamba inafungwa. Haya, Mungu anakuona. Amini.
Mimi nataka niongezee alipomalizia Nasi hapa. Ni kweli kwamba Simba timu yao imeimarika zaidi na
Wamewekeza.
wamewekeza ukichukulia, na sio kuwekeza tu, kwa sababu angalia matokeo yao ya mechi ya juzi na JKT.
Mbona mnapita pita kushoto jamani?
Kwa ambao hawajui JKT miaka miwili hawajawahi kufungwa.
Yes.
Ile timu ya wanawake ya JKT.
Very strong.
Ingawa pia unaweza ukasema kwamba JKT ya safari hii ina mabadiliko makubwa, imepoteza wachezaji wake wengi ambao baadhi yao sasa ndio wako Yanga
Imepoteza watu wake wengi wameondoka.
Na Simba.
Wako Simba.
baadhi yao wako Simba. Ndio wao wanaifanya sasa mechi ya leo iwe nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia hata hiyo Yanga kwa mfano kuna huyo ambaye ni Didier, Fatuma Didier sijui ni mchezaji mzuri ambaye yani ni aina ya wachezaji fulani ambao wanaweza wakawa burudani uwanjani.
Asante.
Huyo mmoja anaitwa Kiemba, Amina Bilali sijui mchezaji mzuri lakini pia wanaye Shishimbi au ni upande wa Yanga wana mtu anamuita Shishimbi pale sijui nani.
Sana.
Ni aina fulani ya wachezaji ambao kuna burudani.
Alafu mmemsahau kuna mkongwe Mwape wa Mtumwa.
Yes.
Ana hat-trick ngapi Mwape?
Lakini bado kuna,
Kapiga nasikia na hat-trick 2 mpaka sasa hivi.
lakini yuko binti hapo anaitwa Sherida Boniface, kama unakumbuka alishawahi kuwa mfungaji bora wakati fulani mashindano Ghana ya vijana yale. Yupo ambaye alikuwa JKT.
Yuko Simba, yuko Yanga.
Yuko Yanga, yuko Yanga. Lakini hao Yanga ndani Simba nao bado ana sentafu wa timu ya taifa yule Singano sijui. Yupo kwenye timu. Kwa hiyo
Na Densa si yuko Simba? Densa yuko Simba alafu na mwingine nani?
Donasi Minja,
Clement
Minja. Simba wako vizuri, wana Mwalala, wana Hamisi Omari Gaucho.
Opa Clement.
Stumai
Gaucho,
Yaani Simba,
Abdalla,
Clement.
yani wale master wale
Kwa
Stumai, yeah.
Stumai Abdalla, hiyo Simba hiyo.
Bonge la mechi yani.
hiyo ni mechi ambayo kama walivyosema wenzangu, pengine hatutaona sasa idadi kubwa ya magoli ya watu kufungana goli 5, 10, hatutaiona hiyo.
Haya jamani, inatosha basi. Tusimalize uhondo, tusubiri. Naam, Amiri Mhando, nakushukuru sana kwa mchango wako.
Naam.
Ramadhani Mbwaduke, kocha Mbelgiji Sven Ludwig Vandenbroeck Yupo tayari nchini kwa ajili ya kuwanoa mabingwa wa Tanzania. Swali langu kwako, kijana wa miaka 40 baada ya kuwa kocha msaidizi wa Kameruni na kocha mkuu wa Zambia bila matokeo mazuri, Simba inakuwa klabu yake ya kwanza kufundisha. Unasemaje?
Mimi siumi maneno. Naona binafsi mimi nachukulia kwamba kiatu kikubwa sana kwa kocha huyu kwa maana ya CV yake, kwa sababu kumbuka Simba ni timu kubwa sana. Simba wamewezesha Tanzania leo hii ipo miongoni katika mchango wake wa performance kwenye michuano ya kimataifa, miongoni mwa ligi 12 bora Afrika. Simba ambayo imefika robo finali ya michuano Champions League ya Afrika wakiongozwa na kocha Patrick Aussems ambaye kimsingi mimi comparison na sitiza ni mimi kwa mujibu wa mimi nikilinganisha wawili yao ni kama mbingu na ardhi kwa maana experience. Aussems ashafundisha timu za Ligi 1 Ufaransa, ashafundisha timu ya ligi Premier League Congo, ashafundisha timu za Segunda B Spain, ashafundisha Ubelgiji timu kubwa, lakini pia ashawahi kuwa technical director wa Benin. Patrick Aussems nazungumzia. Anatoka anakuja ambaye yeye ndo kwanza kama unavyosema timu kabisa kuiongoza kama klabu ni hii, kwa sababu alishawahi kuongoza timu inaitwa Niki Volon kama caretaker. Hiyo timu inashiriki Gama Ethnic ligi daraja la 4 Ugiriki. Alikuwa caretaker kwa mwaka mmoja kuanzia 2014. Baada ya hapo amekuwa assistant, assistant, assistant. Zambia, nakumbushia tu ili watu wajue ni kwamba walifanya makosa fulani, wali copy and paste style ya uongozi wa Kalusha Bwalya. Mwaka fulani hivi walimchukua Herve Renard, sikumbuki jina vizuri.
Herve Renard.
Herve Renard akiwa assistant wa Ghana. Wakamchukua walivyomleta akawapeleka wakachukua ubingwa.
Wa Afrika, ubingwa wa Afrika.
Hasa na wao Bingwa Afrika. Kocha wao Zambia alikuwa huyu Wisdom nani Nyirenda. Mechi ya kwanza wamecheza walifungwa. Chama cha soka FAZ Fazil wakaanzisha zengwe pale, wakamwambia ende akasome Spain. Akakasirika, hakukubaliana na maamuzi yale kwa sababu alikuwa yuko on fire, yuko tayari kwa kumanage hayo masuala mengine ya kusoma baadaye. Badala yake akaenda kwenye Premier League ya South Africa, timu ya Baroka. Akaenda kule. Wao sasa wakachukua sasa msaidizi wa Cameroon, waliochukua ubingwa wa Cameroon. Maana alikuwa msaidizi wa nani huyu Boros? Somebody like that, yule kocha wa Cameroon waliochukua ubingwa. Nao wakapesti pale. Wakiwa katika kundi K ambalo ni very simple ukiliangalia kwa maana ya kwenye makaratasi, kwa sababu wakati wako kwenye kundi K, Zambia ndo wanaongoza kwa viwango vya ubora vya FIFA, wanafuatia Mozambique, Msumbiji, wanafuatia Guinea Bissau na Namibia. Kwa hiyo walikuwa wanajiamini lazima waende AFCON na ndio ilikuwa lengo lake. Na yeye anasema kabisa nitafanya hivi. Matokeo yake yani wamejikuta wanamaliza mkiane. Mkataba wake mwaka mmoja ukavunjwa. Kwa hiyo ameperform very poor. Japokuwa mwenyewe anasema mimi nilisha resign baada ya kuona matukio mabaya, wao wamekuja kunitangaza wamenitimua. Ndio hivyo. Sasa ndo anachukuliwa sasa.
Lakini akiresign kwa matokeo mabaya, akifukuza kwa matokeo mabaya, which is which?
Vyovyote vile, lakini kufukuzwa kuna namna tofauti katika ajira. Matokeo yake sasa ndo Simba sasa wanamchukua aje katika kikosi ambacho iki kinachoachwa na Patrick Aussems. Lakini kimsingi klabu zetu pia zinapaswa kujua unapochukua kocha awe hata kwa kiwango gani, leo hata ukimleta Mourinho lazima yuko compatible na aina wachezaji mlionao na mfumo wenu. Yaani ukimchukua mchezaji, yani kama unaenda kununua gari, mara nyingi natoa mfano, wewe unataka ukabebee nini, ulitumieje hilo gari? Kama ni kubebea nyanya Ilula, ukachukua Mercedes Benz imekula kwako, haviendani. Lazima iwe compatible na system. Wakati mwingine tunachukua makocha wanakuja kwa wachezaji ambao wao kule ni professional, wakija wanaamini wanafundisha wachezaji professional, alafu wanakuja huku mchezaji anatakiwa asimamiwe hadi analala saa ngapi, inakuwa shida. Kwa ufupi, kocha waliyemchukua mimi sioni kama anaendana na viatu vya aliyepita, isipokuwa tu pale pale makocha wa design wa klabu zetu wanavyochukua, ukitaka yule mwenyewe best kabisa kabisa atakusumbua. Kwa hiyo unachukua ambaye unaweza kubageni naye labda kufiti kwa wakati husika. Kwa hiyo aendelee kupewa moyo, naye anajifunza, labda atafanya vizuri.
Sawa. Nasi maoni yako kuhusu mwalimu huyu wa miaka 40 anazidiwa mwaka mmoja na msaidizi wake Suleiman Matola, na uzoefu. Matola ana uzoefu mkubwa kuliko huyu. Matola has been a assistant coach wa klabu ambao alikuwa ni assistant coach kama ni kocha mkuu, kwa sababu alikuwa assistant coach ambaye hana tu vile vyeti vinavyofanya yeye kocha mkuu. Hiyo tunafahamu sisi nyuma ya pazia kwamba huyu ndo alikuwa head coach, amekuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa mafanikio, timu imefuzu CHAN, anakwenda kufanya kazi na mwalimu huyu ambaye sifa zake tumeelezewa kwa ufasaha na Rama.
Naungana na Ramadhani hapa kwamba kwa aina ya kocha ambaye Simba wamemleta ni kiatu kikubwa, lakini hatujui Simba wameangalia nini ndani yake, pamoja na kwamba kwa mechi kwa utawala wake Kwa hiyo chini ya uongozi wake Zambia ilipoteza mechi moja na kufungua na kushinda moja na draw moja. Hatuwezi sana kumjaji katika
Pigwa mbili.
Amefanya
Alipigwa mbili.
mbili,
Walifungwa mbili.
alifungwa mbili
amedraw
Akadraw
akadraw.
moja, ameshinda moja.
moja, ameshinda moja. Alafu mengine alishinda ya ugenini na ya friendly.
Na mimi naweza nikasema siwezi sana kumjaji katika mechi anyway nne ngapi, labda atakapokuja Simba apewe muda tuone na Simba
Na unavyoona ilipofikia Simba ni ya kwanza kuwapa watu muda ama gari limeshawaka sasa tu.
Gari imeshawaka na Simba nadhani baada ya kumleta Matola kuna kitu wanaamini kwamba wamlete kocha maybe wa namna gani ambaye kijana anaweza kuwa motivate wachezaji, kitu cha namna. Kuna kitu yawezekana Simba wamekiona kutoka kwa yule bwana, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ndio maana nasema maybe chini yake apewe muda mechi tano ngapi 10 tuone, ndio tunaweza kumjaji. Sasa hivi ni mapema sana kumjaji.
Amiri.
Kwanza Bin Zuberi, nataka niseme kitu kimoja kwenye mpira wa miguu. Kocha kusema kwamba huyu atafeli au atafanikiwa, huwezi ukasema kwa kuangalia ile karatasi lake tu. Isipokuwa unaweza ukasema hivyo baada ya kuona kazi yake. Ukianza kuona ile kazi unasema bwana huyu anakotupeleka si
Kazi yake imeshaonekana akiwa na Zambia.
uwanjani kwenye timu yake hiyo anayofundisha ndio utaiona, kwa sababu ukitaka kuangalia CV mwisho unaweza kukaja ukasema bwana kuna watu walikuwa wachezaji, walikuwa timu za vijana kwenye timu kubwa tu, baadaye anapandishwa anapewa timu kubwa, hajawahi kufundisha sehemu nyingine yoyote, anang'ara. Sio kama unanielewa. Guardiola nani wametokea huko chini huko, walikuwa timu za vijana, kuja anakabidhiwa kina Zizou bwana, maisha yanakwenda. Of course huko ni mifano mikubwa, labda ni watu ambao wameendelea, lakini maana yangu ni kwamba nakubaliana kwamba Simba wameriski kwenye hili kwamba bwana tutafute kocha ambaye pengine hana jina kubwa, lakini wanaamini kwamba ana uwezo wa zile sifa, ana leseni zinazotakikana kwamba akija hapa atatusaidia. Na pengine katika hili kila mtu ana matarajio yake. Mwalimu yule ana matarajio yake mpaka kukubali kuja Simba. Matarajio yake anataka kujenga CV tu yule. Kaja huko atengeneze CV yake nini ili apate pengine nafasi kubwa zaidi huko. Kwa hiyo ni wazi atatumia kila aina ya uwezo wake kuisaidia Simba. Lakini Simba wana matarajio makubwa zaidi kwamba kupitia yeye ndoto zao Simba ni kucheza Champions League huko katika nafasi kubwa, maana sio kuishia katika hatua za makundi, pengine ikiwezekana hata nusu finali. Kwa hiyo ni swala la kuvumiliana, wamvumilie.
Sawa, nakushukuru sana Amiri Mhando kwa maelezo yako hayo, na sasa hivi narudi kwako Ramadhani Mbwaduke kwa mjadala mwingine.
Ila
Yanga imeshinda rufaa dhidi ya beki wake Andrew Vincent Chikupe maarufu Dante aliyegoma kucheza hadi amaliziwe hela zake za usajili. TFF imemwamuru Dante kurudi kazini. Swali langu kwako Ramadhani Mbwaduke, hukumu hii imemtendea haki mchezaji?
labda kwanza mimi niseme labda nimeelewa vibaya. Sidhani kama wameshinda Yanga au wameshinda nani, isipokuwa the way nilivyoelewa wakamalizane. Kwa hiyo kuna namna terms fulani za kukubali pande zote mbili wakazungumze. Kile anachodai apewe kidogo, afu wengine wajua wanamalizana vipi. Kwa hiyo nashindwa kuzungumza moja kwa moja fulani kashinda. Ni swala ambalo linatumika busara, wamalizane, yani mwajiri na mwajiriwa. Kitu ambacho nafikiri
Na si ndio Yanga walipofikia, Yanga wakumalizana, manake wakazungumze wao, wayamalize wao.
yes.
Na Yanga walimwambia bwana, wewe njoo ukae kazini hapa, tutakuwa tunakupa polepole pesa zako mpaka tutazimaliza, hatuna uwezo wa kulipa mara moja. Kwa maana hiyo ndio tafsiri yake, Yanga amepata ushindi, kwa maana huyu mchezaji alikwenda kushtaki, anataka swala hili kamaliziwe kule. Sivyo bwana? Na Yanga walisema wali take risk kwamba wanajua hata akienda kule mwisho wa siku sisi tutatakiwa tumlipe na watatukata kwenye hela zao mbalimbali zile. Yanga kama wana mapato na migao wanapata, basi itakuwa inamegwa kidogo kidogo mpaka deni liishe.
Yeah, vyovyote vile, all in all ni
All in all, Dante alitarajia lingeishia kule, lakini karudishwa nyuma. Imekuwa haki kwake hii hukumu?
alimradi kwamba kwa sababu inaonyesha kabisa dalili bila shaka, kwa sababu mamlaka imeshatoa maamuzi hayo, mwisho wa siku atapata chake, kwa sababu ina maana Yanga wanakubali anadai, TFF wanakubali, labda namna ya kudai sio vibaya, arudi acheze mpira, na Yanga lazima watumie busara sasa, wasitumie rungu tu, kwa sababu unaweza kumlazimisha punda kwenda kwenye maji anywe maji, lakini asinywe. Soka ni mchezo ambao kwanza wa makosa, matokeo yoyote yale, ili mtu ashinde lazima mwingine afanye kosa fulani. Kipa mpira kuruka umemteleza, beki kafata akaenda upande wa kulia wakati anajua anapigwa chenga upande wa kushoto. Kwa hiyo ni mchezo ambao mtu asipoandaliwa kisaikolojia alafu akafanya tofauti inakuwa madhara kwa timu. Kwa hiyo mimi naamini yaishe pande zote mbili. Yanga wanamhitaji sana Dante kwa the way inavyoonekana. Ni mchezaji wao na ndio maana walimsajili. Lakini Dante pia anatakiwa acheze ili alinde kipaji chake na aendelee kupata riziki yake kupitia talanta ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia.
Huu si wakati sasa kuanza kuchunguza chunguza nini nini, isipokuwa kila upande utekeleze wajibu wake. Nafikiri ni jambo sahihi na TFF ametumia busara ambayo mimi ninaiunga mkono, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji acheze, timu ipate huduma ya mchezaji wake.
Maoni yako na wewe Nasi, huyu mchezaji kipindi ambacho amekuwa hayupo kazini labda kwa sababu za kimgomo, hichi nacho Yanga watatakiwa wamlipe. Kwa mfano takriban miezi mitatu hajawa kazini, hii mishahara na yenyewe nao Yanga watamlipa. Hii imekaa vipi na tunapata somo gani juu ya migomo, especially hatima yake ikiwa kama hii ya Dante?
Ili swala la Dante lina changamoto kwa maana kwamba jana kuna sehemu nilikuwa namsikia mmoja wa kiongozi wa Yanga akieleza kwamba pamoja na kwamba amegoma, wao bado mishahara wanamuingizia. Kwa hiyo alikuwa anamwambia arudi ili waweze kuclear hilo deni lake kidogo kidogo, kama busara ambayo wamekwenda nao TFF. Na mimi nafikiri kwa pande zote mbili, Dante na Yanga, nadhani watumie busara tu, kwa sababu Dante naye anahitaji kweli kuendeleza kipaji chake kama alivyosema Mwiduke hapa, kwamba kukaa nje tu muda wote, miaka season 2 unakaa nje, hata kuwa yule Dante ambaye tulikuwa tunamjua. Kwa hiyo naye inabidi atumie busara, arudi uwanjani acheze, lakini Yanga nao wanatakiwa watumie busara kama kuna malipo anayodai, clear mchezaji.
Ni kurudisha nyuma kidogo, Mbwana Samatta katika siku za mwanzoni sana za mpira wake aliwahi kugoma kucheza Simba mpaka akamilishiwe mambo aliyokubaliana, ikiwemo gari aina ya GX100 back at the days, ilikuwa 2009.
Corolla GX100, yeah.
Yeah. Lakini kwa Samatta hakukaa sana muda ambao amekaa Dante.
Lakini si issue ni kwamba alirudi baada ya,
Ilikuwa ni miezi kama mitatu.
Sign.
na huyu labda angerudi mapema baada ya, labda atarudi soon baada ya, na pengine asirudi kwa sababu ya
Simba baada ya nafikiri Simba kwa swali la Samatta nafikiri Simba waliona ni busara kuclear.
si lengo langu tu kumtaja Samatta ama kufanya reference, hapana. Nataka nizungumzie namna ambavyo wachezaji wengine wana misimamo katika kudai haki zao.
Yeah.
Yeah, ni sahihi, lakini kuna kipindi inafika pia busara, kwa sababu mnahitajiana pande zote mbili. Yanga anamhitaji Dante na Dante anahitaji Yanga ili aweze kucheza kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo ni wangekaa tu.
Amiri, wewe unasemaje hili swala?
Kwanza Yanga wanakubali deni kwamba wanakubali wanadaiwa, la kwanza, yani wanakubali kwamba wao ni deni he.
Tunazungumzia hukumu hii ya TFF, imemtendea haki huyu mchezaji?
Kwa hiyo
Mchezaji alipeleka kesi TFF akitegemea kwamba yeye alipwe chake, labda pengine asogee mbele, kwa sababu unajua ni sawa huko na mke nyumbani. Kuna mke mwenye kudai haki kwa mumewe kwa nia ya kutaka abakie kwenye ndoa yake, na kuna mke ambaye yuko tayari hata kukinukisha aliwalo na liwe aondoke. Hawa wana staili mbili tofauti za kudai haki zao. Kwa staili ambayo anadai Dante, wewe umetafsiri vipi?
Mpira una taratibu zake. Kwa hiyo Dante amefuata taratibu na taratibu hizo akafika akaambiwa, bwana, kwa taratibu zilizopo na namna ya mkataba wako ulivyo, rudi kamalizane nao. Kwa hiyo iko sahihi kabisa. Na uzuri wake Dante katika hili pia alikuwa anasimamiwa na chama cha wachezaji Sputanza, walikuwa nao wanamsaidia kwenye hiyo.
Kwa hiyo Sputanza ndo alimshauri agome.
Hapana, wao hawajamshauri agome, isipokuwa walikuwa wanamsaidia kwa maana ya maslahi yake.
Kama unamsimamia mtu alafu kama unamsimamia mtu unasimamia, ndio unamsimamia mtu sawa, unapomsimamia una muadvise obvious, sio Rama.
Maslahi yake.
Kwa anachokifanya watu wanaangalia huyu mtu nyuma yake kuna nani, na kama utakumbuka hii ni mara ya pili sasa Sputanza wanakuwa nyuma ya migogoro ya aina hii.
Ni kweli
Kama utakumbuka swala la Ramadhani Singano Messi ilikuwa kitu kama cha namna hii, ama Rama, mtu yote anaweza
kwa ajili
Yeah, ni sawa mingi tu, hata kina Wisdom, kina Malashi, kina nani. Ni wajibu wao kwa chama chao kutetea maslahi ya wachezaji, ni sehemu ya kazi zao.
ni wajibu.
Hawafanyi makosa.
Ndio.
Hata hiyo ruling ni kwamba Dante, kwa sababu kama alivyosema Amiri, soka ina taratibu zake. Asiporidhika kuna kwa appeal. Zipo Supreme Board kwenye masuala haya ni CAS kama ikibidi. Na imeshatokea hivyo, wengi tu washaenda mpaka FIFA wanapata haki zao. Kwa hiyo ndio maana tunasema yani mwisho wa siku nataka watu mchezwe mpira.
Sasa hebu nisaidie kitu kimoja, na sijakusikia ukizungumza sana kwenye hili.
Kwa hiyo Bin Zuberi
Hii picha mwisho wa siku, hebu kama tuitabiri hivi. Unajua mwisho wa siku picha na Sterling. Hii picha mpaka hapa nani Sterling?
Ni ngumu sana kusema, ni ngumu sana kusema kwa maana
Ndio nataka nijue bwana, wewe bwana mwandishi msomi bwana.
hapana, kutabiri mambo kama ni magumu, lakini kusema kwamba nani ni Sterling na nani sioni kama ni jambo la busara sana, kwa maana kwamba Mimi nifikiri ni busara hawa mchezaji na Yanga wakae pamoja wamalize hizi tofauti.
Sasa ilipofikia tayari wa watu kila mtu kaamua kufanya hivi.
Hawajareact bado.
Hapana, Bin Zuberi, ngoja niseme.
Yanga wametunisha msuli. Tulia Amiri, nitakuja. Una wasiwasi gani? Si upo. Yanga wameamua kuweka misimamo. Msimamo wetu sisi ni huu. Njoo tukulipe. Na huyu naye kasema mimi siji, nataka mnilipe. Ndio kutunishana misuli kwenyewe huko. Amiri, endelea.
Hapana, sidhani kama Dante amesema siji.
Sasa hapana nini?
Dante sidhani kama amesema siji sasa hivi. Baada ya hiyo uamuzi hajasema siji. Tusimnani, sisi tumwache uamuzi
Tusiweke maneno.
Kwa nini tuende kwenye dhana wakati
umetoka juzi. Mimi naamini, alafu Dante ana watu, mimi naamini Sport Tanzania ni watu ambao wanatumia watu wenye busara wanaomuongoza pamoja na watu wengine. Alafu naye pia Dante amekaa nje muda mrefu. Sawa, naamini bado anataka kucheza. Young Africa nao wanaona umuhimu wa huduma ya Dante. Kwa hiyo litamalizika vizuri kabisa.
Bwana anayezungumza anaitwa Amiri Mhando, ni mhariri wa gazeti la Spoti Leo linalopatikana kwenye nyumba ya magazeti ya serikali pamoja na Daily News na Habari Leo, na aliyekuwa anazungumza kabla yake anaitwa Nasongelia Kilinga au Nasi, yeye ni mhariri wa michezo wa gazeti la Daily News, na pembeni kabisa kulia hapo ni kigogo wa Sports AM Ramadhani Mbwaduke, yeye ni naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Chama cha Mapinduzi CCM ambao ni Burudani, Mzalendo na Uhuru. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi. Hapa nikwambie kufikia hapa hatuna la ziada, tunakuaga, tunakwambia endelea kutazama Azam Sports 2. Namna hiyo.